Mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Majina yangu ninaitwa Eric Mtalemwa. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu, chakula cha uzima. Na siku ya leo ninatamani tuzungumze kwa habari ya umuhimu wa kusimama peke yako na Mungu wako. Umuhimu wa kusimama peke yako na Mungu wako. Mungu anapoleta maono, anapoleta ndoto, anaileta kwa mtu binafsi, as an individual, mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja pamoja na kwamba anahitaji watu ili kutimiza ndoto yake, lakini kama una maono, una ndoto, kuna njozi ulionayo, unaona mbeleni utakuwa mtu fulani, ni vizuri kujifunza kusimama peke yako. Kama ni watu wa kutimiza ndoto yako, Mungu atawaleta kwa namna moja ama nyingine. Umuhimu wa kusimama peke yako kwa ajili ya kupigania ndoto yako, kupambania ndoto yako, ni kusimamia kile ambacho Mungu alikuonesha katika ndoto, katika maono, na kusimamia ule msukumo wa ndani unaosikia ndani ya moyo wako, unaokufanya ushindwe kusinzia, ukose usingizi. Kila wakati ukae unafikiri ni nini unatakiwa kufanya ili kufika katika ndoto zako. Kwa hiyo umuhimu wake sasa ni kusimama kidete na kuhakikisha una push. Ni ile self motivation, ile hamasa ya ndani, motisha ya ndani inayokufanya ufuate picha unayoiona katika ufahamu wako na katika moyo wako. Ukisema kwamba usimame na watu wengine, ukadipendi sana, ukalalia sana kwa mtu mwingine kwamba akiamka yeye ndipo na wewe uamke, akitenda yeye ndipo na wewe utende, mwisho wa siku unaweza ukakutana na kitu ambacho asubuhi moja kuna kucha mtu afikiri ambavyo wewe unafikiri, ana give up. Anaweza akaamka na mawazo mengine, anaweza akaamka na malengo mengine. Sasa ikiwa wewe ndiye ambaye umepewa picha ya maono ulionayo, kama haujajifunza kusimama peke yako, ni rahisi sana kurudisha majeshi nyuma, ukapanga kwamba sasa hiki kitu ninaona kama vile akifai, mbona huyu tuliyekuwa tumepanga kuamka pamoja na kupambania njozi, mbona ninaona amerudisha majeshi nyuma, amerudisha moyo nyuma. Sasa kwa hiyo unapokuwa umejifunza kusimama peke yako, no matter what, kitu kinachoweza kikatokea kwa mwenzako kwamba yeye ame withdraw mipango na msimamo wake, ame withdraw kile mlichokuwa mmekusudia kukifanya, wewe utazidi kusonga mbele, utaongeza bidii zaidi. Na kwa ajili ya kutimiza maono na njozi ulionayo, ni inashauriwa kwamba unapokuwa umeona kwamba watu wengi wame withdraw, wametoka katika mpango mliokuwa nao, wamerudi nyuma, wameshindwa kutrust process kwamba kuna sehemu tunaelekea na kupush zaidi. Unapokuwa umebaki peke yako, ndio wakati unaohitaji kuongeza bidii na kutumia maarifa mengi, na zaidi ya yote kuhakikisha unamuomba Mungu ili nguvu yako isije ikatindika, usije ukapungukiwa pumzi. Kwa hiyo unashauriwa kujitia nguvu katika Bwana, kuhakikisha unapambana na unasogea katika uwanja wa vita pasipo kuangalia ni wangapi wamerudi nyuma uliokuwa nao katika safari na lengo moja. Maana yake sasa tunaona Mungu alipomtuma Danieli kwenda kupigana na jeshi la Washami, kwenda kuwaangamiza wale wa Midian, alichokifanya baada ya kwamba yule Gideon alikuwa amejikusanyia majeshi mengi ya kutosha, Bwana alisema hapana, kwa hawa hautakwenda. Akasema uwapunguze. Akaongea nao kwamba anayejisikia hofu kuogopa vita, yeye anaweza kurudi kambini kwake aendelee na maisha yake. Kwa hiyo wakapungua kutoka majeshi 22,000, kutoka majeshi 32,000 wakapungua wakabaki majeshi 12,000. Na baada ya hapo Mungu akasema bado hawa ni wengi sana.
Alichokifanya, aliwaambia kwamba nenda ukawajaribu katika kijito cha maji, nenda uwajaribu katika kijito cha maji. Na baada ya pale walipokwenda kwenye kijito cha maji walipungua, baada ya kuwa amewapa mtihani ama testi ya namna gani wanaweza kunywa maji kwa kuyaramba kama anavyokunywa mbwa. Na baada ya pale walipungua wakabaki watu 300, na Mungu akasema kwa hawa watu walio wachache unaweza kwenda kupigana na Midian. Maana yake sasa alikuwa anamjengea Gideon kuondoa utegemezi kwa watu, kujua kwamba labda njozi inatimia kwa sababu watu wengi wako upande wako. Lakini ikiwa Mungu mwenyewe ameamua kwamba atakufikisha katika kusudi fulani, hauhitaji sana watu wengi wa kusapoti. Sapoti ya watu wengi inaweza ikakufanya udorole katika mtazamo, ukafikiri kwamba wanaotakiwa kukufanikisha na kukufikisha katika njozi yako lazima wawepo watu wengi sana. Lakini Mungu anaweza akatumia watu wachache sana upande wako na ukafika katika hatima aliyokuandalia. Kwa hiyo sasa siku ya leo jifunze kwamba Mungu ashindi vita kwa wingi wa watu. Mungu hakufikishi kwenye njozi na ndoto yako kwa kutumia watu wengi. Na hata ikitokea watu wengi wakawa kinyume na wewe, isikukatishe tamaa, isikukatishe tamaa na wala isikuvunje moyo, kwa sababu hata kwa hao wachache, hata ukiwa peke yako, bado Mungu anaweza akafanya jambo kubwa na lenye baraka. Kwa hiyo siku ya leo ujifunze kuwa peke yako, kwa sababu sio kwamba kila siku watu watakuwa upande wako. Si kwamba kila siku watu wata appreciate kitu unachokifanya ama watakithamini. Kuna wengine wataona unafanya tu, yani kujiburudisha, hakuna mahali unapokwenda. Kuna wengine wataanza kukutafsiri hata ile facial expression, yani muonekano wako tu hata wa kisura. Mtu akisha kuangalia tu anasema huyu haendi popote, mbona anaonesha mashaka, mbona anaonesha kama sio jasiri. Lakini moyo unazungumza sana kuliko hata muonekano wa nje. Wewe ndiye unayejua Mungu ameweka nini ndani yako, una msukumo gani, unaota kwenda wapi, njozi yako inakusukuma katika kitu gani. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba simamia kile unachoamini na Mungu yuko nyuma yako, anakubackup, lakini pia yuko mbele yako kukuonesha njia njema. Ndio maana anasema kwamba katika Zaburi, nitakushauri, nitakushauri, nitakuonesha njia utakayoiendea, lakini pia nitakuelekeza na kukushauri mwelekeo wa unakokwenda. Kwa hiyo Mungu ndiye kiongozi wa kule unakokwenda. Ikiwa una ndoto ya kuwa mwanabiashara, mfanyabiashara mkubwa, ukiwa na ndoto ya kuwa mwanamitindo, ama una ndoto ya kuwa fundi kwenye jambo fulani, ama una ndoto ya kubuni mashine au kitu kipya ambacho hakijabuniwa, ama una ndoto ya kufanya creation of content, labda unataka kuwa content creator. Amini kwenye kile unachokiona wewe moyoni, kwa sababu picha ya unakokwenda unayeiona ni wewe peke yako. Wengine hata ukiwafafanulia namna gani hawatakuelewa. Wengi zaidi wanasubiri kuona matokeo. Umeanza kupanda, umeanza kung'aa, ndipo wanaweza kuanza kuamini. Maono yako kama hivi, mtu unapokuwa na ndoto yako unaipambania, si rahisi watu wengi kuamini na kukutia moyo. Wengine wanaweza kubeza, lakini ni kama mtu ambaye amevaa headphone kwenye masikio yake, mziki anaousikia, ule muziki anaousikia akaenjoy, unaweza ukamwona anacheza. Mtu akamwambia kwamba wewe huenda umepata shida, utakuwa uko crazy, utakuwa uko mad, umechanganyikiwa, kwa sababu wewe mziki unaousikia sio anaousikia yeye. Kwa hiyo ni vizuri sana kufuata kile ambacho unakisikia wewe kwenye mtazamo wako, kile ambacho unakisikia kwenye moyo wako, sio wengine wanachokisikia. Kwa sababu ukitaka kila mmoja asikie unachokisikia wewe ndipo akusapoti kufika unakotaka kwenda, unaweza kukwama. Ni vizuri sana uhakikishe unapambania kile ambacho unakisikia wewe, na uhakikishe kwamba hauko mbali na Mungu katika kumwomba ili akufikishe pale unapotakiwa kufika. Mungu akubariki sana na akutie nguvu ufike katika kusudi lako bila shida iwayo yote.
Asante na ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amina. Asante.